نور حبيبي المصطفى بك ابتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، في اليوم 27 من أيام شهر رمضان المبارك، وها نحن نلتقي مرة أخرى مع حديث أبي هريرة رضي الله عنه كما عند البخاري ومسلم. يقول أبو هريرة رضي الله عنه أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم. فقال: وما ذاك؟ فقالوا: يصلون كما نصلي، ويصومون كما نصوم، ويتصدقون ولا نتصدق، ويعتقون ولا نعتق. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون به من بعدكم، ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: تسبحون وتحمدون وتكبرون دبر كل صلاة 33 مرة. الحديث. أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana ndani ya tarehe 27 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie matendo yetu na atujalie tuwe miongoni mwa wale wema ambao kwamba waliofuzu na rahma ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yake ni muweza Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi chako cha Hadithul Yawm. Asumulia Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Bukhari na Muslim ya kuwa fuqara almuhajirin, mafakiri wa muhajirin, asili yao muhajirin ni wale ambao kwamba waliokuja kutoka Makka wakahamia Madina. Walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dhahaba ahlu ad-duthuri bid-darajati al-ula wan-na'im al-muqim. Allahu akbar. Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, matajiri wamekwenda na daraja za juu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja za juu wamezichukua wao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, starehe za kiyama zote wamekwenda nazo wao, ya Rasulullah, matajiri wametushinda ya Rasulullah. Mtume sallama akawauliza kwa njia ya mshangao, wama dhak, kuna habari gani ambazo kwamba mnataka kunielezea? Faqalu, wakasema, yusallun kama nusalli, wanasali kama namna tunavyosali ya Rasulullah, wayasumun kama nasum, na wanafunga kama namna tunavyofunga ya Rasulullah, wayatasaddaquna wala natasaddaq, na wanajitolea kwa mali yao sadaqa na sadaqat, wala natasaddaq, na wala hatupati ya Rasulullah njia ya kujitolea katika hili la sadaqat. Wayatiqun wala na'tiq, na wananunua watumwa ya Rasulullah na kuwaachilia huru liwajhi llah, sisi hatupati njia hizo ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, afala uallimukum shay'an, je, nisiwafundisheni jambo ambalo tudrikuna bihi man sabaqakum, endapo mutalifanya jambo hilo mutawafikia wale ambao kwamba waliowatangulia. Naam, mutawafikia kwa malipo na hasanat wale ambao kwamba waliowatangulia kwa masiku mingi sana. Isitoshe, watasbiquna bihi man ba'dakum, na mutawatangulia wale ambao kwamba watakaokuja baada yenu. Kisha Mtume sallam anawaambia, wala yakunu ahadun afdala minkum, na hakutopatikaniwa yoyote ambaye kwamba atakayekuwa bora kuliko nyinyi endapo mtayafanyia kazi haya nitakayokuwapatia, isipokuwa man sanaa mithla ma sana'tum, isipokuwa yule ambaye atakaye kujitahidi akafanya kama namna mnavyofanya nyinyi. Masahaba wakashangaa, bala ya Rasulullah, tufahamishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbirun, msabbih Mola wenu subhanahu wa ta'ala kwa kusema subhanallah na kuleta tahmida alhamdulillah, wa tukabbirun, na kuleta takbira Allahu akbar, dubura kulli salatin, baada ya kila sala, 33 marra, mara 33. Mtakapo kulifanya hilo basi mtawatangulia wale ambao kwamba watakuja baada yenu na hawatawafikia, na mtawafikia wale ambao kwamba waliowatangulia.
نور حبيبي المصطفى بك اقتديت.
Allahu akbar. Masahaba wakafurahia sana, lakini la kushangaza ni lipi ambalo kwamba lililojiri baada ya hapo, msikilizaji wa Kiislam? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.